Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Leo kulikuwa na shauri ambalo lilikuwa linasikilizwa pale kwenye shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, ambapo shauri hilo lilikuwa ni la marejeleo, ambapo upande wa Feisal Salum uliomba kurejelea shauri la kwanza, ambapo Young Africans waliibuka wakiwa washindi kwenye shauri hilo na kusema kuwa Feisal alikuwa bado ni mchezaji wao mpaka mwaka 2024. Sasa leo kilifanyika kikao cha marejeleo cha shauri la kwanza, ambapo tayari majibu yameshatolewa na kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, ambayo iliketi leo pale makao makuu ya TFF. Sasa shauri hilo majibu yametoka kama ifuatavyo. Wanasema kuwa baada ya kusikiliza hoja za mawakili wa pande zote mbili, kamati imeona kuwa shauri hilo la mapitio halina msingi wa kisheria kushawishi kamati kubadili maamuzi yake yaliyotolewa awali, na hivyo imetupilia mbali shauri hilo. Sababu kwa undani za uamuzi huo zitatolewa kwa pande zote mbili zinazohusika katika shauri hilo siku ya Jumatatu tarehe 6 Machi 2023. Kwa lugha rahisi ni kwamba uamuzi umebakia kuwa ule ule, kuwa Feisal Salum bado ni mchezaji wa klabu ya Yanga mpaka mwaka 2024 kwa mujibu wa mkataba ambao aliusaini mwaka 2018. Sasa hii hapa majibu yanatoka baada ya shauri la kwanza Yanga kushinda, lakini upande wa Feisal ulikataa majibu yale na kusema kuwa wanaomba marejeleo, na yamerejelewa tena na bado Yanga wameibuka kuwa washindi kwenye shauri hilo. Klabu ya Yanga siku ya leo waliwakilishwa na Wakili Patrick Simon ambaye ni mwanasheria wa klabu ya Yanga, lakini pia alikuwepo Andre Mtine ambaye ni mtendaji mkuu wa klabu ya Yanga, alikuwa pale kwenye viwanja vya TFF na alizungumza. Lakini kwa upande wa Feisal Salum leo aliongezeka Fatma Karume maarufu kama Shangazi, akimwakilisha Feisal Salum ambaye alikuwepo pale pamoja na mama yake na dada zake wengine wawili. Shauri hilo ni kama ilivyosikika kwamba Feisal Salum bado ni mchezaji wa klabu ya Yanga mpaka mwaka 2024 kwa mujibu wa mkataba na majibu ambayo yalitolewa na kamati ya sheria na haki za wachezaji ya TFF, ambapo yalitolewa mwaka 2022 Desemba.